Huyu aisee, vizuri sana. Mon DJ, uwe unaniandalia nyimbo zile za audio sijui. Yes. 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 Wetu na kopi mbili kwa ajili ya wageni wetu maalum. Nikiona Le Baron anaweka miwani vizuri sana kutoka pale Betheli. Yes. Sante, makofi na vigeregere katika ukumbi huu. Yes, merci, merci, merci d'avance. Hebu naomba utulivu kwa ajili ya usomaji risala. Kwa wadada wale ambao tunahudumia wageni, angalau tuwe kwa umakini ili kila mmoja wetu asikilize, tujue ya kwamba ni kipi ambacho wenzetu wanadaiwa katika albamu hii mpya. Karibu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Risala ya kwaya Uamsho kwenye uzinduzi wa albamu ya nyimbo za dini iitwayo Tulikuwa Mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalome wapendwa wa Bwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu wetu kwa kutuzawadia uzima na afya na kutuwezesha sote kukutana hapa leo kwa ajili ya kusherekea na kuzindua albamu yetu. Pili, nashukuru kanisa letu la Kimethodiste Huru Jimbo Nyarugusu, hususan parokia yetu ya Nuru Hai kwa kutupa ukubalifu kwa kufanya kazi hii pamoja na msaada wa maombi. Tatu, tunawashukuru waheshimiwa wageni rasmi, wageni maalumu, wageni waalikwa, wachungaji wetu na viongozi wa makundi ya uimbaji kwa kuacha shughuli zenu nyingi na muhimu ili kuja kujumuika nasi katika ghafla hii ya kipekee na historia kwetu ambayo ni ya kuzindua albamu ya kwanza katika albamu yetu ya kwanza kabisa ijulikanayo kama Tulikuwa Mbali. Kwa tendo hilo nasi twasema karibuni sana na Mungu awabariki. Nne, tunawashukuru wadhamini wetu walioguswa na kutoa michango yao ya hali na mali ambayo imekuwa chanzo cha kutufanikisha shughuli hii pevu tangu audio hadi video. Vile vile tutakuwa wachoyo wafadhili tusipowashukuru pia wana VNK, vijana ni nguvu ya kanisa, kwa maandalizi mazuri ya hafla hii ambayo kiukweli imewakarimu muda wa kutosha na michango yao ya hali na mali. Shukrani zangu za mwisho ziwaendee wana Uamsho kwaya wote kwa kujituma kwao katika kazi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Waheshimiwa wageni rasmi, Waheshimiwa wageni maalum, ifahamike kuwa siku ya leo ni siku kubwa sana tena ya kihistoria katika kundi letu la Uamsho Kwaya. Hivyo tunaomba mtuzindulie albamu hii muweze kuchangia na kuisukuma mbele pamoja na kutoa nafasi kwa heshima, pamoja na kutoa nafasi kwa heshimiwa waalikwa wengine kuchangia baraka katika huduma hii ya kiinjili. Hivyo kabla sijaendelea, naomba nitumie muda mfupi kuwaeleza mambo machache na ya muhimu kuhusu kwaya yetu na albamu hii. Kwanza, kundi hili la kwaya Uamsho ni kundi linaloendesha injili ulimwenguni kote kupitia nyimbo na linapatikana ndani ya kanisa la Kimethodiste Huru Parokia Nuru Hai, na lilianzishwa rasmi mwaka wa 2018. Pili, albamu hii ya Tulikuwa Mbali ni albamu yenye nyimbo 10 zenye uvuvi wa Roho Mtakatifu na ndani ya kila wimbo una ujumbe muhimu wenye nguvu ya uponyaji katika maisha ya mwili na ya roho. Tatu, naomba sasa niwatambulishe gharama iliyofanyika ili kuwezesha kazi hii kufika kukamilika. Waheshimiwa wageni rasmi, ndugu wageni maalum, albamu hii imetumia jumla ya pesa taslimu shilingi 6,856,000. Waheshimiwa wageni rasmi, ndugu wageni maalum, ifuatayo ni orodha ya viongozi wa kwaya Uamsho waliofuatana katika mihula tofauti tangu mwanzo hadi leo. Kwanza tunaanza na mwenyekiti Mwanao Emedi Mudi Emedi Mwanue, Jonasi Famba wa Sofia, Wilonja Muzindikwa Kindembo, Masango Wilonja Divens, Wilonja Muzindikwa Kindembo. Pili, walimu wa nyimbo. Pia twasema sote kwa pamoja, Mungu awabariki na awe pamoja nanyi. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa Uamsho Kwaya ya Section Nuru Hai tariki 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2025 kwa ajili ya uongozi wa kwaya Uamsho Wilonja Muzindikwa Kindembo, msomaji Hortense Basubi. Bwana Yesu asifiwe.
Merci, merci d'avance. Makofi na vigeregere. Yes. Mon DJ, tu m'amènes, tumtoe dada huyu mrembo audacieuse. Karibu sana kwa wimbo kwa ajili ya kumtoa dada msoma risala.